Sita stori za Alhamisi ya leo.
Kwa leo tunaanza moja kwa moja leo.
Leo tuanze moja kwa moja.
Basi sawa.
MezaKurasa.
Story ya 6.
Bana, story ya sita inatokea kwenye gazeti la Citizen, gazeti la The Citizen, gazeti la Kimombo. Ni story ambayo inatafakarisha kidogo ya kwamba watu wanakopa. Mikopo inakopeka na gazeti hili limeandika ya kwamba kwa nini kanda ya kati, yani Dodoma pamoja na Singida na Tabora na mikoa mienzie ni sumaku ya mikopo ya benki, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Benki Kuu. Na katika ripoti hii inaeleza ya kwamba katika mikoa ambayo imekuwa kinara kwa watu kukopa pesa nyingi kwenye mabenki ya kibiashara ni mikoa ya kanda ya kati, ambapo ni Dodoma, Tabora, Morogoro pamoja na Singida, ambapo jumla wananchi na taasisi katika mikoa hiyo wamekopa kiasi cha shilingi trilioni 25.8 ambazo wamezikopa kwenye mabenki ya kibiashara, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya ni kwa mujibu, yes.
Ndio. Ndio. Kilimo. Kwa sababu kuna alizeti na unajua tena tuna uhaba wa mafuta ya kula, kwa hiyo nadhani watu wameinvest zaidi katika kilimo hicho cha alizeti. Lakini pia Dodoma pale kuna zabibu, na unajua pia zabibu ni moja kati ya mazao ambayo tunauza mpaka nje.
Yes, kabisa kabisa kabisa. Na bahati nzuri
Tunauza mpaka nje. Kwa nadhani kilimo pia pale Singida kuna vitunguu sana.
kuna yeah, kabisa kabisa. Na nafikiri pia kingine ambacho labda kimechagiza kuwa kinara, kwa sababu ukiangalia pia ujenzi wa makazi mapya ya Dodoma, kwa hivyo nafikiri watu wengi wamekopa kwa ajili ya kuboresha kwenye hizo commercials na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa, Dodoma. Yes, kuinvest kwenye real estate hizo, sawa.
Lakini story tumeileta ikiwa story ya sita na tumeleta kwenye MezaKurasa kwa sababu tujaribu, Watanzania tuna ile tumekalili, tunaogopa sana kukopa.
Yeah.
Lakini wanasema kwenye dunia ya leo hii kama una sifa za kukopa, una collateral kwa mfano. Hiyo collateral kwamba una hiyo mali isiyohamishika, si ndivyo?
Dhamana.
Dhamana. Au kama hebu kopa, kwa sababu kibaya ni kukopa alafu ukachezea ile pesa. Lakini kama unakopa na ukawa na discipline, na itakusaidia kukimbia kidogo.
Yeah. Yeah, kabisa, ni kweli.
Unajua kama hakuna mikopo kwa pesa yako mwenyewe ndio utafanikiwa, lakini inaweza yes.
Lakini kwa ita take time ndefu sana.
Lakini pia unapokopa inarahisisha, lakini pia inakufundisha discipline, kwa sababu huwezi amini ukiwaga umekopa ndo unaonaga pia na jinsi watu wanavyofilisiwa.
Mikopo nadhani ina speed up the reaction. Yeah.
Ukiwa hujakopa huwezi ona, lakini ukiwa umekopa hata mtu akifilisiwa Mtwara, nasikia Mtwara kule wameuza nyumba.
Yes, true. Unapata taarifa.
Kwa hiyo unakuwa na kadiscipline fulani.
Unazidisha spidi.
Kwa hivyo tusiogope mikopo, japo pia tukope kwa sababu maalum.
Kabisa ni kweli. Kwa mipango tuwe na
Sio
Kweli.
plans.
unakopa tu kwa sababu watoto wamemiss kula ubwabwa, unakopa.
Sio unakopa tu unataka kwenda kuweka heshima baa.
Na hiyo hapana.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo utajuta. Hivi pesa za wastaafu huwa zina nini?
Kwa nini?
Pesa za wastaafu. Maana pesa za wastaafu huwa ni tamu kuliko mtu mwenyewe ambaye anapewa hizo pesa. Wanaozilaga wana watu wengine. Ukitaka kuamini pesa za wastaafu zile zina shida, serikali yenyewe inashindwaga kuzitoa kwa wakati kwa wastaafu.
Okay, sawa.
Sasa gazeti hili limeandika kwenye ukurasa wake wa 3, gazeti la Nipashe, kwamba malipo mafao wastaafu bado mtihani mgumu kwa serikali. Yaani serikali bado kidogo kwenye kulipa wastaafu imeendelea kuwa na kigugumizi.
Okay. Sasa unajua mifuko yenyewe ni dhaifu hali, unajua.
Mifuko hii. Hivi sasa tuna PSSSF na NSSF.
Ndio maana Magufuli alivunja vunja kaunganisha, kwa sababu ilikuwa ni dhaifu hali.
Kaunganisha.
Na of course dhaifu hali kutokana na tatizo la kimanagement tu, wala
Na sijui ugumu unatokaga wapi? Management na priorities. Unachukua hela yote unaenda kujengea.
unaenda kuweka katika mradi fulani, mradi ambao pengine unajua kuna baadhi ya miradi unaweza ukajiuliza hivi hawa watu hawakufanyaga tathmini, upembuzi yakinifu haukufanyika.
Upembuzi yakinifu. Na uzuri upembuzi yakinifu pia una hela yake serikalini. Kwa hiyo unakuta ulifanyika na hela watu walipiga, lakini hamna je.
Tena nyingi.
Na kwa mfano mimi nafikiri, sijui sana nisije nikaeleka vibaya, lakini moja ya vitu ambavyo Magufuli alikuwa akubaliana navyo ni kujenga magorofa kwa hii mifuko.
Kabisa. Yeah.
Hivi unajua magorofa mengi yako wazi, matupu kabisa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Kutoa ameng'ang'ana amejenga gorofa 8.
Lile la Capi Point unaliona lile.
Tupo kabisa. Hata nani hapa, ile hapa. Nani hapa? Tupu.
Wewe.
Tupu. Tupu kabisa, tupu.
Si brotherhood wako pale.